Sasa ingilia kati.
Moja kati ya kazi nzuri sana ambazo nimewahi kukutana nazo katika maisha yangu ya muziki, wimbo unaitwa Yesu Yesu Ingilie Kati katika maisha yangu. Wimbo mmoja kati ya zile nyimbo za mwanzo kabisa ambazo mtumishi wa Mungu Happy Mbuya alianza kuzitengeneza kipindi anaanza kuingia kwenye muziki wa gospel, kipindi ambacho alianza kujitafuta tafuta kwamba yeye ni nani na anafanya kazi gani katika huduma hii ya muziki wa Injili. Na kwa bahati nzuri nikamwalika leo tuje kuzungumza hapa, tupige maneno hapa tuweze kujua nini ambacho kilimsukuma kuwa mwimbaji na alianzia wapi mpaka leo tunaweza kusikiliza nyimbo zake na zingine kuzitazama kwenye mitandao na zingine kuzisikiliza kwenye radio kama hivi. Yani Happy anazidi kuwa happy, na hii ni baada ya kujitafuta. Niko na Happy Mbuya humu ndani kama mlivyoona, na leo tunakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake. Kwanza kwa mwanzo kabisa, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Sauti iko chini sana kama vile hujapata msosi au inakuwaje? Ama nikuongezee ongezee?
Ina upako.
Ina upako.
Ina upako.
Okay. Okay. Nimeshatambulisha jina lako lakini naomba urudie tena kutangaza jina lako mwenyewe.
Naitwa Happy Mbuya, mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana hapa Mwanza na Tanzania kwa ujumla.
Unapatikana Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa mtu ambaye anatamani kujua historia ya muziki wako imeanzia wapi na ilikuwaje mpaka leo uwe ni mwimbaji, tuanzie mwanzo.
Ni kitu cha ajabu kwa sababu sikuwahi kuimba praise, sikuwahi kuimba kwaya. Ilitokea tu automatically. Alikuja mtumishi wa Mungu anaitwa Mwakasege uwanjani pale Furahisha, akasema wale watu wanaoota wanaimba usiku, hao ni watumishi wa Mungu, wameitwa kwa ajili ya kumuimbia Bwana, waje mbele niwaombee. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja hapo, nikatoka nikaenda nikaombewa. Na baada ya hapo kuendana madhabahu nilikuwa natumika, mafuta yale yakazidi kuendana na mchungaji wangu. Nilikuwa na sali kule mwanzoni, nilikuwa kwa Alex Makelele, kanisa la HHC liko Nyegezi. Ikatokea automatically nikaanza kuimba from nowhere katika maono, lakini sikuwahi kujifunza zaidi kama watu wanaenda shule sijui kujifunza kuimba au kufanyaje, mimi hiyo haikuwahi kutokea.
Okay. Na baada ya Mwakasege kuwaita kwamba wale watu ambao wanaota wanaimba, ulienda mbele?
Nilienda mbele.
Nini kilichotokea baada ya kuwa umefika pale mbele?
Nilikuwa na nguvu kubwa sana iliyonipata mpaka nikaanguka chini. Ile nguvu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo nikawa ninaanza kuendelea kuona yale maono. Sasa nilipokuwa nayaona nikawa ninaamka usiku. Kwa hiyo hizi nyimbo za mwanzo hizo mnazozisikia na hizi hata zinazoendelea unakuta inakuja. Inapokuja mimi naamka, nina rekodi kwa simu. Nikiamka, nikimaliza kufanya tu hivyo, kesho naenda studio. Ninaimba, huwa siandiki hata. Naimba automatically kwa kile ambacho nimekisikia kikiimba ndani yangu hivyo.
Kwa hiyo utunzi wako unakuwa ni wa namna hiyo.
Ni wa namna hiyo.
Na hujawahi kuwa na daftari la kutunga nyimbo ama la kuandika hizo tungo ambazo unaziimba?
Haijawahi kutokea. Naimbaga kitu kinachoitwa freestyle. Kule wanasema, naona maproducer wanaita freestyle kwa sababu mimi naendaga tu nasimama naimba.
Okay. Na haikupi wakati mgumu sana unapoimba freestyle? Maana najua freestyle inahitaji mtu ambaye kidogo si unajua ambaye amejiweka sawa sawa kwenye freestyle. Na sisi waimbaji tunajua lazima uandike beti, chorus na nini na nini, una daftari umeshikilia pale mbele. Wewe hivyo vitu haufanyi?
Sifanyi kabisa.
Na huna muda navyo kabisa.
Yaani kwanza baada ya kuimba ile ndo naanza kujifunza sasa kurudia yale yale niliyoyaimba. Maana ni ukiniacha niimbe tena mwenyewe naweza nikaongeza na beti nyingine tofauti.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Chini kwa chini unasikiliza wimbo unaitwa Goliati, wimbo wake Happy Mbuya, wimbo mpya kabisa ambao una wiki 4 toka umedondoshwa kwenye mtandao wa YouTube account yake, ambapo anatumia jina la Happy Mbuya OG, na ukiingia hapo unapata kazi yake mpya kabisa hiyo ya Goliati. Humo ndani kazungumza mambo mengi sana, baadaye utapata tafsiri yake. Baada ya kuitwa katika mkutano wa Mwakasege ukaenda na nini na nini, Baadaye mwendelezo ulikuwaje mpaka kuingia studio?
Ya mwendelezo ni kama hivyo. Kwa kipindi hicho Mwakasege alifundisha somo la kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilifanya hizo practice za hayo maombi ya hivyo ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, na ilinisaidia sana. Kwa sababu ukiwa unanena kwa lugha kwa muda mrefu, kama kuna kitu ndani yako nilianza sasa kuona na kusikia live hata kama sijalala. Na kule nilikokuwa nasali, siwezi kuacha kusema kwa ule mchungaji nilikokuwa naomba, ninasali kwa ule mchungaji Alex kipindi hicho, na yeye alinisaidia kwa namna kubwa sana alipogundua kwamba nina hicho kipaji kwa njia ya maombi na nini. Kwa hiyo ndio kikatoka automatically hivyo. Ni of course mimi ni mtu ambaye niko busy sana. Kwa hiyo ingekuwa ni mambo ya kuandika, sijui kufanyaje, unaangalia familia au ni mfanyabiashara, nafikiri nisingeweza.
Okay. Kwa usingeweza kwa utaratibu wa maisha ulionayo.
Ya, nisingeweza kabisa.
Okay. Na baadaye ukaenda studio.
Nikaenda studio, na sasa kingine cha ajabu ni kwamba ndio maana mimi na nyimbo nyingi sana. Yaani kama mama sasa hivi na nyimbo zimeshafika 40. Yaani mimi nyimbo inapotokea kwa staili hiyo, ninapoacha kuimba kuna kitu kinanipush. Kwa hiyo lazima niende studio. Na nisipoenda inatokea automatically ninakosa hela. Yaani hata kama biashara haitaenda, kila kitu kitasimama. Nikiitia ile sauti nikienda studio naanza kuona milango inafunguka. Kwa hiyo ninajikuta naenda kwa namna hiyo. Ikishakuja lazima nitoe. Na ni lazima nitoe, nijitahidi iende kwenye studio, yani kwenye radio kama hivi ili watu wasikie.
Okay.
Nisipofanya hivyo kuna namna ambavyo ninajikuta na adhabu.
Okay. Kwa hiyo usipotii maagizo ya Mungu kuna adhabu unaipata.
Naipata automatically, mimi ndo naijua na Mungu wangu.
Okay. Maneno mazito sana haya. Uimbaji wake ni uimbaji ambao una maelekezo ya Mungu ndani yake. Na kwa wewe ambao unasikiliza sasa hivi unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini kuwe na maelekezo? Mungu anatoa huduma kwa watu mbalimbali na anatoa kwa maelekezo tofauti. Mimi pia naimba, lakini huenda mimi sina maelekezo kama anayopewa Happy, kwa sababu Mungu ana delegate majukumu kwa kila mtu kulingana na jinsi ambavyo amemuona. Ukaenda studio ukarekodi. Wimbo wa kwanza kurekodi ulikuwa ni upi?
Ulikuwa unaitwa Damu ya Yesu. Kama ukiangalia kwenye YouTube account ya kipindi hicho kwa imeandika Happy Mbuya, ipo tu kule. Japo nilikuja kuanzisha account nyingine lakini yenyewe ipo. Huo wimbo ulitokea ni mazingira nilikuwa niko nyumbani na watoto wangu nasali. Ninasali. Nitakumbuka kabisa siku ilikuwa ni kipindi cha kukaribia Christmas. Yaani ilikuwa kama hiyo wiki inayofuata labda ni kama leo Jumapili ndo ilikuwa ni Pasaka, sio Christmas in fact. Kwa hiyo nikaona ninaimba wimbo wa Damu ya Yesu hivyo kama ninavyoimba, ndiko tunaimba kweli na watoto wangu. Ule wimbo ukabadilika ukawa kama ulivyokuwa, kama nilivyo urekodi kwenye hiyo YouTube. Na nikawaona malaika walikuwa wamevaa nguo kama zile nilizozivaa kwa wakati naimba huo wimbo, makoti fulani meupe yana mkanda na yana rangi nyekundu kwa ndani. Nikawaona wanaimba. Kwa hiyo ikawa imetokea ufunuo namna hiyo. Baada ya kumaliza ile maombi, ilikuwa ni maombi tu ya jioni, naomba ili nilale. Ndio nikawa nasikia sauti inaniambia kwamba niende nikarekodi ni nyimbo mimi natakiwa kuanza kuimba. Nikampigia mchungaji wangu nikamwambia mimi Jumapili nakuja, ni Pasaka lakini nitakuja, kuna nyimbo nimetoa. Kwa kweli nikaenda nimesha rekodi, na sikio nimeenda kuimba huo wimbo nimesha urekodi, lakini nikachukua na video yake kanisani. Kwa hiyo utaona kanisani siku hiyo nyimbo ilikuwa ina nguvu sana. Watu walibubujika mno. Watu walilia sana. Kama uliona, kama wanaweza kucheki kwenye YouTube utaona jinsi gani ambavyo ilikuwa inatembea na nguvu hiyo nyimbo.
Okay. Watu wakabarikiwa.
Yeah. Walibarikiwa sana. Nafikiri Mungu mwenyewe alihusika kwenye hiyo nyimbo.
Aliwahudumia yeye mwenyewe.
Alihudumia yeye mwenyewe.
Happy, umekuwa na utaratibu wa kutunga nyimbo nyingi. Mmoja kati ya waimbaji ambao wana hazina kubwa ya utunzi ni wewe. Hii inakusaidia vipi ama hii inakuathiri vipi kuwa na nyimbo nyingi, na hii inakusaidia vipi kuwa na hazina kubwa ya nyimbo? Tuanzie kwenye mafanikio, kwenye ufanisi wa kuwa na hazina ya nyimbo nyingi, na kwenye changamoto ya kuzitunza hizo nyimbo ambazo unapewa. Je, unaziimba zote kwa wakati inayotakiwa ama kuna zingine una delay?
Yeah, nyingine na delay, lakini faida ya kwanza ya hizo nyimbo kuwa nyingi, nitashangaa sana. Naweza nikaenda kwenye kanisa hata kama sio lile ambalo ninaabudu kila wakati.
Alafu nakuwa nimepanga mimi kwa akili yangu ya kibinadamu, nataka nikienda leo niimbe wimbo fulani. Automatically inakuja nyimbo nyingine tofauti ambayo iko kwenye hazina ya zile nyimbo. Alafu ukiimba ile nyimbo unakuta iliendana na ule ujumbe wa ile kanisa, yani kitu ambacho mchungaji wa ile kanisa alikuwa anafundisha hiyo siku ndio kilikuwa kinaendana na huo wimbo. Hiyo ni moja ya hazina, kwa sababu kama ningekuwa sina hiyo hazina hizo nyimbo ningeimba nini? Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo najikuta naimba. Kwa hiyo mara nyingi ninavyoimba kanisani siimbi kwa sababu nimejisikia kuimba hivyo, naimba kile kitu nachokisikia ndani yangu. Naweza kaenda mpaka mbele kabisa nimepanga kuimba hivi, afu nifika pale nabadilisha from nowhere.
Okay.
Inakuwa hivyo.
Kwa ukiwa na nyimbo nyingi kuna maelekezo Mungu anakupa hata unapokwenda kuimba kwamba imba wimbo fulani kulingana na mahitaji ya kanisa fulani.
Inatokea tu automatically.
Okay. Umekwepo Mwanza toka unaimba, toka naanza kusikia jina la Happy sasa hivi ni kama miaka kadhaa hivi, kama sio mitatu basi itakuwa minne, lakini haizidi mitano, si ndio hivyo?
Ndio.
Vipi, unaonaje mziki wako, unapiga hatua ama bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakurudisha nyuma?
Ninaona bado sijafika kile kiwango cha kutumika kama nilivyotakiwa kutumika, na labda niseme tu nina vita. Yaani mara nyingi unapokuwa unamtumikia Mungu katika kweli, kuna vita kubwa sana. Ni ngumu sana watu kukiona kile kitu kilichoko ndani yako exactly. Kuna mambo mengi ambayo unayapitia yanayonifanya nirudi nyuma tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetarajia.
Okay. Kwa hiyo vitu vinakurudisha nyuma. Na vikikurudisha nyuma ushawahi kugairi ukaona sasa mbona huduma hii inakuwa ngumu kidogo, mbona Mungu hajani vitu kama hivi? Hujawahi kuwaza vibaya kuhusiana na huduma baada ya kukutana na changamoto fulani ambazo zilikushinda ndio ukasema hapana, hii imekuwa too much?
Kama mwanadamu niliwahi hata wimbo wa Goliath naoimba, japo ule wimbo ulikuwa ni kwa ajili ya kunitia moyo mimi mwenyewe na watu wengine waliopitia kitu ambacho nilikipitia mimi. Ilifika mahali nikasema labda kama ni hii huduma inayonisababisha nipite katika haya, hebu niache. Unajua mimi ni
Okay.
mfanyabiashara, na shetani anachokifanya anaipiga biashara yangu sana. Kwa hiyo naweza kujikuta naingia hasara kubwa ambayo inanifanya mimi kuingia kwenye madeni. Alafu unavyokuwa unapambana namna ya kulipa yale madeni, unaposti nyimbo. Yaani lazima tu tuongee ukweli. Unaposti nyimbo, labda umeona sasa nifanye pia na huduma nimtukuze Mungu wangu. Unakuta mdeni yuko huko anakudai, alafu ameona umeposti nyimbo wakati anafikiri kuna deni lake alikuwa anakudai, umefanya biashara umepata hasara, wewe ndio unayejua ukweli wa kile unachokipitia. Yeye akiona umeposti anasema we tapeli, ni unamwabudu Mungu yupi? Na ndio maana ya wimbo ule wa Goliath. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watumishi wa Mungu wamekuwa wakipita kwenye mambo magumu sana sana, na watu wamekuwa wakiwadhihaki. Sasa swala la kudhihakiwa ama kutukanwa wakati unamtumikia Mungu alikuanza leo. Utaona ndio hivyo akina Goliath waliwahi kuwadhihaki mpaka Daudi akaingilia kati kama hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni kwa kifupi nisitoke nje ya lile jambo uliloliuliza. Nilikuwa nasema tu kwamba changamoto za namna hiyo zimewahi kutokea kwangu sana tu,
Ukajisikia kama kupungukiwa, ukasikia kama vile Mungu amekusahau, ukaona kama vile binadamu wote hawakutaki.
kupungukiwa na nikasikia kukata tamaa kabisa kabisa, nikaona wanitaki kabisa. Alafu nikasikia sauti inaniambia simama, inuka, simama imara, Goliath wako amekatwa kichwa.
Sure. Okay.
Kwa hiyo
Na kwenye huduma hii pamoja na hayo ambayo ulikutana nayo ama unakutana nayo, hakuna siku umefikia tu ukasema Mungu asante kwa huduma hii kwa sababu kile ulichonitendea kimefanyika hivi na hivi, yaani ukafurahi kutokana na huduma ya uimbaji?
ilishawahi kutokea tena
Ipo? Ilikuwaje siku hiyo? Hem, tusimulie tuweze kujua nini kilitokea siku hiyo mpaka ukasema Mungu asante.
kwa mara ya kwanza nilipoanza kuimba wimbo wa kwanza wa damu ya Yesu, nilipata deal kubwa sana, hela nyingi tu, nyingi sana. Hiyo hela ilinisaidia mpaka nilinunua gari. Nilikuwa na gari nyingine nikabadilisha kabisa, nilikuwa na maisha tofauti. Nikasema kwa ajili ya kumtumikia Mungu, maana nimtumikia Mungu katika uimbaji, lakini katika sadaka. Katika sadaka Mungu anajibu haraka.
Kwa hiyo nilifurahi, yani umeniambia ni kitu gani? Ndio hivyo, nilipata kazi kubwa, maana mimi nifanya biashara, nikapata deal kubwa, ikanipa fedha nyingi. Nikajua ni kwa ajili nimemtumikia Mungu, maana hata mchungaji wangu alikuwa ananiongoza, aliniambia Mungu anakujibu kuendana na kile unachokifanya.
Okay. Na kwa mazingira ya Mwanza, unawajua waimbaji pia wapo, unawajua wachungaji wapo. Support yao kwa muziki wako kwa hayo makundi mawili ikoje? Tukianza na waimbaji, baadaye umalizie na wachungaji.
Da, yani sapoti kwa kweli sio nzuri sana kwa waimbaji. Yani kwenye swala la kutumikia Mungu, ndio maana nasema linahitaji moyo. Kwa mfano mimi ni mmoja wapo wa mwimbaji wa waimbaji ambao wakiitwa hata kusapoti waimbaji wenzao, wanafanya uzinduzi, wanafanyaje?
Wanafanya mambo mazuri.
Yaani ninaweza nikajitoa ninavyoweza, hata laki nikatoa uzinduzi ama shilingi ngapi au hata zaidi kuendana vile ninavyoweza. Lakini mimi mwenyewe ninaweza nikawa nafanya uzinduzi na kwangu wasije.
Hao waimbaji wasije.
Wasije, hata ukiwalika wasije, wakakwambia kwamba tuma picha, fanya hivi, ukatuma ukawatangaza, alafu siku unafanya uzinduzi ukabakia kuwatangaza wao tu na majina yao na wasije.
Na hilo limekuwa likikuumiza kiasi gani? Maana najua ushafanya event kama mbili kama sio tatu hivi. Lilikurudisha nyuma na kuumiza kiasi gani?
Sana wakati mwingine kuna baadhi hata ya watumishi wa Mungu ambao niliwaalika kwenye hizo zinduzi na wakanijibu positively, na wengine niliwategemea kama wageni rasmi kabisa, nikiwategemea. Yani ndugu mtangazaji, yani it's too painful. Kwa mfano kwa kipindi nilichokuwa nafanya uzinduzi mwaka jana, kiukweli nilikuwa napita mahali pagumu. Labda lazima tu niseme ukweli. Nilikuwa napita pagumu. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria, na sijui labda nilifikiria kwa akili zangu. Unajua wakati mwingine unapokuwa unapita mahali pagumu unaweza ukafikiria kitu ukafikiri ni Mungu amesema, kumbe ni wewe mwenyewe na akili zako na matatizo yako umewaza, ukafikiri labda nikifanya hivi naweza nikatoka kwenye kitu hiki. Kwa hiyo nikafanya uzinduzi. Mambo mengine tu sitaki kuyaongea sana, lakini kuna watumishi wa Mungu niliwaalika, wengine ni wachungaji, wengine ni watu waimbaji, wengine ni watu mbalimbali, na walinijibu positively. Lakini huwezi amini, mpaka saa 11 jioni kuna mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji, nimemwalika nikitegemea kwamba atakuja kunisapoti.
Siku ya siku.
Nampigia simu hapokei, anamtuma mtu na 15,000. Najua 15,000 kama mtu ulimwalika kama kuwa mgeni rasmi unategemea, sijui kama unaweza ukamtegemea hivyo. Yaani napenda kuongea tu ukweli. Siwezi kumtaja huyo mchungaji, lakini najaribu kuongelea ule ukweli. Lakini mwisho wa siku niliumia kama mwanadamu, niliumia. Lakini nilivyoendelea kumuomba Mungu wangu, akaniambia usijali Happy, mimi niko pamoja na wewe. Sitaki nije nikuinue alafu waseme kama sio sisi. Nataka nikikuinua jina langu mimi Mungu ndiye litukuzwe. Kwa hiyo usikasirike juu ya yeyote ambaye hakuja, kwa sababu mimi ndo sikuwaruhusu hawa watu waje. Ilikuwa hivyo.
Kama ilikuwa hivyo Happy, kwa nini mpaka leo inaonekana kama vile moyo wako kuna donda? Kwani kama ilikuwa ni maagizo ya Mungu kwamba hajawaruhusu watu waje ili wasichukue utukufu wake, kwa nini usifurahi na kuchangamka kusema Mungu asante kwa sababu nafuata maelekezo yako? Kwa nini kama vile kama moyo wako hujaamua kusahau?
Ya, nilishasahau. Unajua, kwa sababu umeniuliza. Kwa sababu umeniuliza ndugu mtangazaji, nimejaribu kueleza nilijisikiaje kwa wakati ambao ilitokea. Na baada ya muda, maana ile hiyo sauti sikuisikia siku hiyo hiyo. Ni baada ya muda fulani nikimuuliza Mungu kwa nini, kwa nini, ndo nikasikia hayo majibu.
Hayo majibu.
Na yakiwa na maelekezo fulani ambayo yalikuwa na maombi fulani nilikuwa nafanya na mtu fulani ambaye aliteuliwa kwa ajili yangu kunitia moyo. Basi ndo nikaanza kupata kuelewa hivyo.
Sasa kwa hayo ushawahi kufikia hatua ukaona sasa huduma imekuwa ngumu, inakumalizia fedha, inakuharibia deals zako zingine, ukaona ni mzigo mzito, uenda uamue kuacha, ama hujawahi kufikia hatua hiyo?
Nilishawahi kufikiria, nilishawahi kuwaza ngazi, maana unajua vita sio ndogo.
Nikipigwa kwenye ofisi, yani kwenye biashara zangu, kwenye familia kunakuwa sawa. Nikikaa vizuri kwenye familia, watoto wangu wanapigwa, mara wamelazwa hospitali, mara ndoa imekaa hivi, mara hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ninakosa ustahimilivu wa kupumua. Na nagundua kwamba ni vita. Kwa hiyo kuna haja ya kuomba zaidi ile ambavyo ninavyoomba. Kwa hiyo kuna wakati kweli naanza kusema, sasa kama haya yote yanatokea kwa sababu ya kile nilichokibeba ambacho ni huduma ya Mungu, mbona zamani nilikuwa sina hii, niliishi vizuri, siniache? Kuna wakati nilifikiri hivyo kama mwanadamu. Lakini wakati huo nikifikiri hivyo ninasikia sauti ya kunikaripia kwamba usijaribu tena, ukifanya hivyo ndo hali yako itakuwa mbaya zaidi. Lazima uishi katika msingi wa kusudi la Mungu aliyokuleta hapa duniani.
Kwa hiyo ukaamua kufuata msingi wa kusudi la Mungu ama bado unafikiria kule Luka?
Kwa sasa hivi kama ulisikia kuna wimbo moja nimesema nitakusifu. Hata kama napita kwenye hali gani, nitamsifu Bwana tu. Manake kwa maana hiyo hata wafanye nini sasa hivi, hamna kitakachonitoa kwenye kumtumikia Mungu, kumwimbia Mungu wangu, kwa sababu ninajua alikonitoa.
Utamsifu Bwana tu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi niko imara sana. Nafikiri hayo ya kukata tamaa ilikuwa yanatokea huko nyuma ambapo nilikuwa sijaweza kukaa vizuri katika msingi.
Okay. Sasa hivi umesimama na unamuona Mungu anaendelea kuwa na wewe. Sasa tujue sasa Happy, mwaka ndo umeanza huu mwaka 2024. Tuko mwanzoni kabisa hapa. Tujue mikakati ulionao kwa mwaka huu ikoje? Yeah.
Mipango nilionayo kwa mwaka huu ni mingi. Hata hivyo kuna huduma inaitwa Rejesha Tabasamu ambayo ni moja ya huduma iliyoko ndani ya huduma yangu hii ya kutembelea watu mbalimbali ambao ni wahitaji. Wanaweza wakawa ni yatima, wanaweza wakawa ni watu wa kawaida tu wanahitaji kutiwa moyo, makanisa mbalimbali, watumishi wa Mungu mbalimbali. Ninategemea kuja kuizindua hiyo na kuifanyia kazi kwa ukubwa zaidi
Okay, kwa mwaka huu.
kwa mwaka huu.
Vipi kwenye swala la muziki, hiyo ni project ya kuwatembelea watu na kuwasaidia ambao watu wenye changamoto mbalimbali katika jamii. Huduma vipi? Ufikiri kuendelea kuongeza nyimbo na vipi?
Yaani kwenye hiyo kuwatembelea watu inaendana na hizo nyimbo, kwa sababu unapoenda kuwatembelea kuna nyimbo fulani fulani ambazo zina faraja kwao.
Okay.
Zina faraja kwao. Na swala la kuongeza nyimbo